Ndiyo watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia au neno la Mungu kwa njia ya sauti. Naitwa Mwalimu Petro na kukaribisha sasa uweze kuandaa Biblia yako karibu ili tuanze kwa pamoja usomaji huu wa Biblia kwa njia ya sauti. Karibuni. Tuombe ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru kwa ishara ya msalaba wako mtakatifu ambao ndani yake umetukomboa na kutupa neema ya uzima. Tunaamini Bwana uko na sisi hapa. Nguvu zako zimetufunika pamoja na uwepo wako Roho Mtakatifu. Tunaomba rehema kwa ajili ya dhambi na makosa tuliyo nayo. Tunaomba Mungu utuhurumie. Roho wa Bwana, achilia mwanga wako ili tunapoendelea kusoma neno lako la uzima, kila mmoja aendelee kulielewa na aendelee kuimarika sawasawa na utukufu wako. Katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amina. Karibuni sana wapendwa, tunaendelea kusoma kitabu cha Yoshua, ikiwa ni moja ya vitabu vya kihistoria katika Biblia Takatifu. Na leo tutasoma ile sura ya 15 na ile sura ya 16. Karibuni sana wapendwa, ambapo katika sura ya 15 tutapata nafasi ya kuangalia sehemu ya kabila la Yuda. Pia tutasoma kwa habari ya wana wa Kalebu wanatwaa nchi ya Hebron. Pia tutasoma kwa habari ya orodha ya makao ya kabila la Yuda. Na katika ile sura ya 16 ya kitabu cha Yoshua tutasoma kwa habari ya kabila la Efraimu. Karibuni sana wapendwa, tuungane na ndugu zetu wa Word Project ili tuanze usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Kumbuka ni kitabu cha Yoshua ile sura ya 15 na ile sura ya 16.
Mlango wa 15. Kura ya kabila ya wana wa Yuda kwa kuandama jamaa zao ilikuwa kufikilia hata mpaka wa Edomu, hata bara ya Sini upande wa kusini, huko mwisho upande wa kusini. Mpaka wao wa kusini ulikuwa toka mwisho wa bahari ya chumvi, kutoka ile hori ielekeayo kusini. Nao ukaendelea upande wa kusini wa kukwea kwenda Akrabimu, kisha ukaendelea hata Sini, kisha ukaenda upande wa kusini wa Kadesh Barnea, kisha ukaendelea karibu na Hesroni, kisha ukafikilia Adari na kuzunguka kwendea Karka. Kisha ukaendelea hata Azmoni na kutokea hapo penye kijito cha Misri. Na matokeo ya huo mpaka yalikuwa baharini. Huu ndio mpaka wenu wa upande wa kusini. Na mpaka wa upande wa mashariki ulikuwa bahari ya chumvi hata mwisho wa mto wa Yordani. Na mpaka wa upande wa kaskazini ulikuwa kutoka pale penye hori ya baharini mwisho wa mto wa Yordani. Na huo mpaka ukaendelea hata Beth Hogla, kisha ukaendelea upande wa kaskazini wa Beth Araba. Kisha mpaka ukaendelea hata jiwe la Bohani mwana wa Reubeni. Kisha mpaka ukaendelea hata Debiri kutoka bonde la Akori, vivyo ukaendelea upande wa kaskazini kwa kuelekea Gilgali iliyo makbala wa kukwelea kwenda Adumimu, ulio upande wa kusini wa mto. Kisha huo mpaka ukaendelea hata ukafikilia maji ya Enshemeshi, na matokeo yake yalikuwa hapo Enrogeli. Kisha mpaka ukaendelea karibu na bonde la mwana wa Hinomu na kufikilia ubavuni mwa huyu Myebusi upande wa kusini, ndiyo Yerusalemu. Kisha mpaka ukaendelea hata kilele cha mlima ulio pale mkabala wa bonde la Hinomu upande wa magharibi, lililo pale mwisho wa bonde la Warefai upande wa kaskazini. Kisha mpaka ulipigwa kutoka juu ya mlima huo hata kufikilia chemchemi ya maji ya Neftoa. Kisha ukatokea hata miji ya kilima cha Efroni. Kisha mpaka ulipigwa hata kufikilia Baala, ndiyo Kiriath-Yearimu. Kisha mpaka ukazunguka kutoka Baala kuendelea upande wa magharibi hata kilima Seiri. Kisha ukaendelea hata upande wa mlima wa Yearimu upande wa kaskazini, huo ndio Kesaloni. Kisha ukatelemkia Beth Shemeshi na kuendelea karibu na Timna. Kisha mpaka ukatokea hata kufikilia upande wa Ekroni upande wa kaskazini. Tena Mpaka ulipigwa hata Shikroni na kuendelea hata kilima cha Baala. Kisha ukatokea hapo Yabneeli, na matokeo ya mpaka yalikuwa baharini. Na mpaka wa upande wa magharibi ulifikilia hata bahari kubwa na mpaka wake. Huo ndio mpaka wa wana wa Yuda kwa kuzunguka kote kote, sawa sawa na jamaa zao. Kisha alimpa huyo Kalebu mwana wa Yefune sehemu kati ya wana wa Yuda, kama Bwana alivyomwamuru Yoshua, maana ni Kiriath Arba, ni huyo Arba aliyekuwa babake Anaki. Huo ndiyo Hebroni. Huyo Kalebu aliwafukuza watoke hapo hao wana watatu wa Anaki, nao ni Sheshai na Ahimani na Talmai wana wa Anaki. Kisha akakwea kutoka huko ili kuwaendea wenyeji wa Debiri. Jina la Debiri hapo kwanza lilikuwa Kiriath Seferi. Kalebu akasema, yeye atakayeupiga Kiriath Seferi na kuutwaa, mimi nitampa Aksa binti yangu awe mkewe. Naye Othnieli mwana wa Kenazi nduguye Kalebu aliutwaa. Basi akampa Aksa binti yake awe mkewe. Kisha ikawa hapo huyo mwanamke alipokwenda kwa mumewe, akamtaka aombe shamba kwa baba yake, akashuka katika punda wake. Kalebu akamuuliza, wataka nini? Huyo mwanamke akasema, nipe baraka, kwa kuwa umeniweka katika nchi ya kusini, unipe na chemchemi za maji pia. Ndipo akampa chemchemi za maji ya juu na chemchemi za maji ya chini. Huo ndio urithi wa kabila ya wana wa Yuda sawasawa na jamaa zao. Miji ya mwisho ya kabila ya wana wa Yuda upande wa kuelekea mpaka wa Edomu katika nchi ya Negebu ilikuwa ni Kabseeli na Ederi na Yaguri na Kina na Dimona na Adada na Kadeshi na Hazori na Ithnani na Zifu na Telemu na Bealothi na Hazor Hadata na Kerioth Hezroni ndiyo Hazori, na Amamu na Shema na Molada na Hasargada na Heshmoni na Bethpeleti na Hasar Shuali na Beersheba na Biziothia na Baala na Iimu na Esemu na Eltoladi na Kesili na Horma na Siklagi na Madmana na Sansana na Lebaothi na Shilhimu na Aini na Rimoni. Miji hiyo yote ni miji 29 pamoja na vijiji vyake. Katika nchi ya Shefela, Eshtaoli na Sora na Ashna na Zanoa na Enganimu na Tapua na Enamu na Yarmuthi na Adulamu na Soko na Azeka na Shaarimu na Adithaimu na Gedera na Gedorothaimu, miji 14 pamoja na vijiji vyake. Senani na Hadasha na Migdalgadi na Dilani na Mispe na Yoktheeli na Lakishi na Boskathi na Egloni na Kaboni na Lamasi na Kithilishi na Gederothi na Beth-Dagoni na Naama na Makeda, miji 16 pamoja na vijiji vyake. Libna na Etheri na Ashani na Yifta na Ashna na Nesibu na Keila na Akizibu na Maresha, miji 9 pamoja na vijiji vyake. Ekroni pamoja na miji yake na vijiji vyake. Kutoka huko Ekroni mpaka baharini, yote iliyokuwa upande wa Ashdodi pamoja na vijiji vyake. Ashdodi na miji yake na vijiji vyake, na Gaza na miji yake na vijiji vyake, mpaka kijito cha Misri na bahari kubwa na mpaka wake. Na katika nchi ya vilima, Shamiri na Yatiri na Soko na Dana na Kiriath Sana ambao ni Debiri, na Anabu na Eshtemoa na Animu na Gosheni na Holoni na Gilo, miji 11 pamoja na vijiji vyake. Arabu na Duma na Eshani na Yanumu na Beth Tapua na Afeka na Humta Na Kiriath Arba ndiyo Hebroni, na Siori, miji 9 pamoja na vijiji vyake. Maoni na Karmeli na Zifu na Yuta na Yezreeli na Yokdeamu na Zanoa na Kaini na Gibea na Timna, miji 10 pamoja na vijiji vyake. Halhuli na Bethsuri na Gedori na Maarathi na Bethanothi na Eltekoni, miji 6 pamoja na vijiji vyake. Kiriath Baali ndiyo Kiriath Yearimu na Raba, miji 2 pamoja na vijiji vyake. Huko nyikani Betharaba na Midiani na Sekaka na Nibshani na huo mji wa chumvi na Engedi, miji 6 pamoja na vijiji vyake. Tena katika habari ya Wayebusi, hao wenye kukaa Yerusalemu, wana wa Yuda hawakuweza kuwatoa, lakini hao Wayebusi walikaa pamoja na wana wa Yuda huko Yerusalemu hata hivi leo. Mlango wa 16. Kura ya wana wa Yusufu ilianza kutoka mto wa Yordani hapo Yeriko, hapo penye maji ya Yeriko upande wa mashariki, maana ni hiyo nyika kukwea kutoka Yeriko kati ya hiyo nchi ya vilima mpaka Betheli. Kisha ikatoka huko Betheli kuendelea Luzu, kisha ikaendelea hata kuufikilia mpaka wa Waarki mpaka Atarothi. Kisha ikatelemka upande wa magharibi hata kuufikilia mpaka wa Wayafleti hata mpaka wa Beth-horoni ya chini hata kufikilia Gezeri, na matokeo yake yalikuwa hapo baharini. Na wana wa Yusufu, Manase na Efraimu, walitwaa urithi wao. Na mpaka wa wana wa Efraimu kwa kuandama jamaa zao ulikuwa hivi: Mpaka na urithi wao upande wa mashariki ulikuwa ni Ataroth Adari hata Beth-horoni wa juu. Kisha mpaka ukatokea kuendelea upande wa magharibi huko Mikmeta upande wa kaskazini. Kisha mpaka ukazunguka kuendea upande wa mashariki hata Taanath Shilo. Kisha ukaendelea upande wa mashariki wa Yanoa. Kisha ulitelemka kutoka Yanoa hata Atarothi na Naara, kisha ukafikilia Yeriko na kutokea hapo penye mto wa Yordani. Kutoka hapo Tapua mpaka ukaendelea upande wa magharibi hata kijito cha Kana, na matokeo yake yalikuwa baharini. Huo ndio urithi wa hao wana wa Efraimu kwa kuandama jamaa zao, pamoja na ile miji iliyotengwa kwa ajili ya wana wa Efraimu katikati ya urithi wa hao wana wa Manase, miji yote pamoja na vijiji vyake. Nao hawakuwatoa Wakanaani waliokuwa wakikaa Gezeri, lakini hao Wakanaani waliketi kati ya Efraimu hata hivi leo, wakawa watumishi wa kufanya kazi za shokoa.